Huu ni mwendelezo wa Hope Spirit of Life. Leo tutaenda angalia mambo ya kuepuka inapoingia siku mpya. Siku mpya ni bahati. Siku mpya ni fursa pekee ambayo wachache hupewa kwa lengo la kwenda kukamilisha maisha yao. Cha kushangaza zaidi, katika siku mpya utawakuta watu wanalalamika kwamba siku yangu sijui hata imeendaje, leo sijui nimeamka vipi. Na kesi nyingi kama hizo zinatokezea katika maisha yetu. Cha kufanya tu, tatizo hili mbona linasolvika? Sasa kuna mambo tunatakiwa tukayaepuke kama kweli tunatamani kuyaepuka vitu vyote hivyo ambavyo vinatukumba kadri ya siku mpya zinapoingia. Jambo la kwanza tunasema epuka sana kulalamika. Kitendo hichi kitakufanya uwe una siku mbaya na kila mtu kumuona kama ameamka kukukandamiza wewe. Mfano, kwa Zanzibari tunacho kipindi chetu cha Mawio ambacho hutoa taarifa tofauti nyingine hata za kutisha. Sisemi usisikilize hichi kipindi, bali usichukue yale alomfika mwenzio ukayaleta kwenye siku yako mpya. Utaiona siku yako mbaya kwako. Sikiliza habari iliyotokea kwa mwenzio na ifanye kama ni sehemu ya kujifunza. Utakuta baadhi ya mtu amesikia kwamba mtoto wa miaka 6 au wa nasari amebakwa. Siyo sababu ya kusema mtoto wako na wewe usimpeleke shule, bali mpeleke shule, lakini hakikisha usalama wake mpaka anapofika skuli. Jambo la pili, epuka sana kujitia mambo yaliyopita bila kutafuta suluhisho lake. Siku zote kilichopita hakirudi tena. Hivyo basi, inapoingia siku yako, usiwaze matatizo yaliyotokezea jana, tafuta suluhisho lake. Ni kitu gani natakiwa nifanye? Ukiwa na tabia ya kuwaza mambo yaliyopita, hutofikia kinachotaka kuja, kwani bado unawaza nyuma. Hemu jifunze. La tatu, usisubiri kila jambo litawakali, yaani litokezee wenyewe. Wapo baadhi ya watu wanapoamka fikra zao kila kitu kije wenyewe. Mfano, utamkuta mtu anatamani sana kula wakati yuko kitandani. Sasa je, pesa kweli itakuja huko uliko? Acha mawazo upepo ili upate unachokitaka. Ili upate unachokitaka kwenye siku yako, basi ni lazima utoke ukaanze kutafuta kwa jasho na damu. Sahau mtu kuja kukuhurumia, ila jihurumie mwenyewe. Ukifikiri na kuyafanyia kazi haya, siku yako itakuwa ni ya furaha na yenye mafanikio. Nikusihi usiache kushare video zangu ili wengine wajifunze. Focus today won't wait tomorrow. Tukutane katika mwendelezo mwingine.